Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Labda mimi kwa upande wangu, ndugu mtangazaji, namshukuru Mungu kwamba na upeo kidogo tofauti na watu wengine kwa mitazamo yao. Mimi sijaona kiwango cha Aziz Ki kwamba kimeshuka kwa sababu ya hilo jambo. Kwani wanaokuwa na wake ni Aziz Ki tu peke yake hapa katika wachezaji wa Yanga? Mbona kuna wachezaji wengine viwango vimeshuka, lakini hawana wanawake pia na hawasemwi. Hawa kwa sababu Aziz Ki amejitangaza kwenye mitandao. Unajua kuna vitu vingine watu wanapenda kuingilia maisha ya mtu. Kidogo ni kuambia kwamba siwezi kulizungumzia hili swali, sikutegemea limekuja ghafla bin vu, lakini kiuhalisia kwamba ni maisha ya mtu, na kuwa na mke si jambo la ajabu, wala kufunga harusi sio jambo la ajabu. Nani aliyekuambia kiwango cha Aziz Ki kimeshuka? Au kwa sababu hajafunga goli? Lakini ukiangalia performance yake uwanjani anafanya vizuri, hakuna shida yoyote. Ila ni tafsiri tu za watu na baadhi ya mashabiki wasiokuwa na uelewa mzuri wanatafsiri hivyo kwamba vinamdostisha Aziz Ki, lakini si kweli. Performance ya Aziz Ki iko vile vile, iko vizuri tu, sema tu hajapata fursa ya kuweza kuscore goli, basi ndio shida inapokuja hapo.
Wengi wanazungumza kwamba kwa sasa kana kwamba ameegemea zaidi kwenye mahusiano tofauti na uwanjani,
Amna, sio kweli. Mimi nakataa hicho kitu. Mazoezini Aziz Ki anafanya mazoezi vizuri tu, anatumika uwanjani vizuri kabisa bila shida yoyote. Wewe angalia hata game ya juzi alivyoingia na mpira ulivyobadilika, kilionekana na bado ana kitu, sio kwamba labda eti tuseme tu tafsiri za watu kuweza kuingia private za watu. Sio jambo zuri sana kumlet down mchezaji wangu, lakini pale anapokosea lazima tunasema ukweli. Ni hali ya kawaida tu ya kibinadamu, lakini kiuchezaji Aziz Ki hajashuka, bado yuko vizuri tu. Hao watu wanaona wivu wewe kuwa na Mobetto, hata kijana enjoy kama hela anayo, kwa nini asile maisha bwana? Na mpira bado anaucheza. Kama angekuwa hafai basi hata kupangwa asingepangwa. Wachezaji wangapi ambao wanakaa benchi? Ni hayo tu kiongozi.
Kwamba watu waache wivu.
Waache wivu, watu waache wivu na wasitaki kumzungumzia mchezaji wangu kwa maneno ya karaha kiasi hicho. Inakera na inaudhi. Kwani mchezaji wa kwanza kuwa na mke au ni mchezaji wa kwanza kuoa? Mbona wachezaji wengine wanaoa? Kama ni starehe mbona wengi wanafanya? Lakini angalia uwanjani anachokifanya. Anafanya vizuri, hajatuangusha bado. Tupo naye na tutaendelea kutamba naye Aziz Ki. Na Mobetto pia shemeji yetu.
Eh?
Na Mobetto pia tutatamba naye tu shemeji yetu. Wala kuna shida. Relax, endelee kula maisha, kijana anapiga kazi fresh, waendelee kula maisha tu vijana wetu.
Kwa hiyo kiwango cha Aziz Ki hakijashuka.
Hakijashuka, hakijashuka. Swala kufunga ni swala muda tu.
Waendelee kula maisha.
Atafika mara atascore tu.
Waendelee kula maisha na Mobetto.
Aendelee kula maisha na Mobetto wake baba. Na mimi nafurahi kwamba kijana wangu naye akipata ndoa atatulia. Na Mobetto inaonekana amemtuliza kijana. Na amemtuliza kijana, kijana akatulia sasa hivi.
Ametulia kivipi?
Ametulia kiakili na kimpira pia, kikazi zaidi. Yaani yuko vizuri.
Unadhani kwamba kwa sasa kiwango chake ni bora zaidi tofauti na alivyokuwa hana mahusiano na Hamisa?
Nafikiri kwa sasa hivi kiwango chake kinapanda. Sema kwa sababu sasa hivi watu wanaona kama Aziz Ki kashuka kwa sababu hajafunga magoli mengi kama last season iliyopita, yani wakati uliopita. Lakini kwa sasa hivi bado Aziz Ki ni mzuri, yuko vizuri sana.
Okay, mechi ya kesho unaitazama vipi dhidi ya KMC?
Mechi ya kesho ya KMC na Young Africans, nafikiri mechi sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, na siku zote round hii ya pili huwa inakuwa kila mmoja anamkamia mwenzie, lakini nina asilimia nyingi za timu yangu kuchukua point 3 siku ya kesho. Sina mashaka na hilo, na kwa sababu KMC wao wametamba, wanadai kwamba wao wameitumia salamu Yanga, wasubiri moto wa kesho, hata amina atakachokutana nacho.
Lakini mmeshindwa kufanya vizuri kwenye mechi iliyopita dhidi ya JKT.
Kudraw, kufungwa ni sehemu ya mchezo, kushinda ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu. Ni hali ya kawaida kupoteza, ni hali ya mchezo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utashinda mechi zote, ila mimi na kesho nitakushangaza.
Hauoni kana kwamba mabadiliko ya benchi la ufundi yakawa na athari kwenye game ya kesho?
Kwa game ya kwanza ilikuwa ina athari kidogo, lakini kwa sasa hivi kocha ameshajua nini ambacho wanayanga wanakihitaji na wachezaji pia wametambua kwamba tunataka nini. Na imani wachezaji wangu siku ya kesho watafanya vizuri sana kuliko siku nyingine, kuliko game iliyopita. Na imani sasa hivi watafanya vizuri kwa sababu nina timu ambayo ina watu wanaojielewa. Ukiwashtua wanashtuka kweli, ukiwasema vibaya wanaelewa kwamba tumesema vibaya, wakirudi hawaji vile. Na imani kesho watafanya vizuri. Na namuona Aziz Ki kesho akifunga goli. Namuona Aziz Ki kesho akifunga.
Kwa nini?
Namuona Aziz Ki kesho akifunga. We nielewe hivyo, na kwa sababu mimi ni mwanamichezo na nafuatilia mpira, Aziz Ki namuona akifunga kesho goli.
Kwa sababu ya mahusiano.
Mimi nishakwambia kwamba swala mahusiano ya mtu tusiyaingilie. Sio kwamba anafunga kwa sababu ya mahusiano, ile ni kazi yake. Kazi yake ni kucheza mpira. Nakwambia namuona Aziz Ki kesho akiscore.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.